Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyina almustafa wa alihi shurafa wa kullu man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil wafa. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa hichi leo ni kipindi chetu cha kwanza kuhusu utamu wa Qur'an, kama tulivyokuahidi kila Ijumaa utapata kipindi hichi upate kupumbazisha moyo wako na kufurahisha masikilizi yako. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala kama vile ametupa taufiki ya kuanza, aweze kutupatia pia taufiki yale tunaongea tuwe na ikhlas nayo, na yale tunaongea Allah tabaraka wa taala ajalie yenye kutunufaisha sisi na wewe pia mtazamaji. Ndugu mtazamaji, bila shaka watu wengi wanamuomba Allah tabaraka wa taala, na bila shaka hakuna kiumbe ambaye kwamba hana shida. Kila mmoja yuko na shida, lakini matatizo ambayo kwamba tuko nayo ni kuwa tunadhania ya kuwa tunaoyapenda ndio kheri kwetu na tunaoyachukia ndio shari kwetu. Ndio pale tukabakia tukimwomba Allah mengi, lakini kwa sababu yeye yajua kheri yetu na shari yetu, ndio maana sio yote tunayoyaomba yeye yuajibu, kwa kuwa mengine akiyajibu kwetu sisi baada ya kuyapenda itatufanya tubakie tukiwa na majuto. Wanaomwomba Allah tabaraka wa taala wako kwa hali mbili. Kuna mtu anamuomba Allah kwa kuwa yuko na shida, na kuna mtu anamuomba Allah kwa kuwa maombi yake kwa Mola wake ni ibada, na huyu mtu wa pili ni bora zaidi. Kwa hivyo kama usimwombe Allah kwa kuwa una shida, muombe Allah kwa kuwa ni ibada. Na kamwe isiwe lengo lako kwa maombi unayoomba moja kwa moja kujibiwa, kwani huenda ya kuwa unachokiomba ni janga kwako na wewe haujui. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Allah anajua na nyinyi hamujui chochote. Pia tufahamu ya kuwa watu wa Qarun, pindi walimuona Qarun na mali yake na cheo chake na daraja yake, walisema kwa kutamani na kwa kuomba, ya laita lana mithla ma utiya Qarun, laiti yetu sisi tungepewa kama alivyopewa Qarun, innahu ladhu hadhin adhim, hakika yeye yuko na cheo kubwa, yuko na nafasi kubwa sana. Lakini wenye elimu na ufahamu wakawajibu watu kama hawa na wakawaambia, wailakum, ole wenu, thawabu llahi khairun liman amana wa amila saliha, thawabu ya Allah ni bora kwa atakayeamini na kutenda mema. Wale waliokuwa wametamani mali ya Qarun na wakamwomba Allah wapewe kama alivyopewa Qarun, siku ya kufuatia walipomuona Qarun amedidimishwa katika ardhi hii, hapo ndipo walisema kwa furaha, laula amanna Allahu alaina la khasafa bina, lau Allah angetuneemeshea akatupatia tulichokitamani na kumuomba, pia sisi tungeangamizwa. Hii kupatie funzo wewe mtazamaji, si chochote unachokitamani na kukiomba kitakufurahisha baadaye. Sasa ni bora Allah tabaraka wa taala akuchagulie kuliko wewe utake kupewa kile ambacho kwamba unakitaka, kwa kuwa kitakufanya ubakie na majuto katika maisha yako. Na huu ndio utamu wa Qur'an. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.